Monica? Monica? Uko wapi? Huyu dada wa kazi sijui anaendaga wapi kuzurura. Na mlango kaacha wazi ati. Tulimsikia dada Rozi akiwa analalamika wakati anaingia ndani. Mungu wangu, dada huyo unajua. Nilishtuka na kumchomoa mjomba Asumani kwenye kitumbua cha Monica haraka haraka. Dada, dada. Monica naye alikurupuka na kutoa macho. Kumbe alikuwa bado hajamsikia. Yeye alikuwa bize tu amenogewa na utamu wa mjomba Asumani. Naam. Karibu sana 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 tena sana, tuendeleze simulizi hii ambayo inaitwa Unanitekenya. Hii ni sehemu ya pili. Kama ndo kwanza unaingia kwenye hii channel, basi ni kuombe usubscribe, ulike na kucomment ili tunapotoa mwendelezo uwe wa kwanza kupata notification. Mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpigia mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90 tatizo litabaki kuwa muda. Twende sawa. Basi bana, mimi haraka haraka nikaokota suruali yangu pamoja na boxer ambayo nilikuwa nimeishusha tu sawa magoti yangu. Monica naye aliichukua taiti yake na kuipandisha pamoja na kitenge ambacho alikuwa amekiacha pale chini, akajifunga haraka haraka. Nami nikaanza kutoka jikoni haraka haraka nikizuga kama natokea upande wa chumbani kwangu, huku nikiwa kifua wazi tu. Ndipo nikakutana uso kwa uso na dada Rozi ambaye naye alikuwa anakuja maeneo ya jikoni. Shikamoo dada. Marahaba, umeshindaje? Salama, za kazi? Njema. Huyu Monica yuko wapi kwani? Ameshaanza kuzurura kwa majirani mchana huu eh? Hapana, nadhani yuko jikoni. Sasa mbona naita alafu siitikiwi? Huenda hajakusikia. Sio kweli. Dada alinijibu na kuendelea na safari yake kuelekea jikoni taratibu. Nami nikaendelea zangu mpaka chumbani. Na kabla sijafika chumbani, ndipo nikajitazama na kugundua kuwa sikuwa na t-shirt. Kumbe nilikuwa kifua wazi. Oh, yameshakuwa majanga tena. Nilijisemea nikageuka kurudi jikoni walau kwa machale machale ili niweze kujua nini ambacho kinaendelea. Ndipo nilipogundua kuwa t-shirt yangu nimeiacha jikoni wakati nikifanya mapenzi na dada wa kazi Monica. Na tena nimeliacha chini. Yamkini dada akijumlisha matukio kuniona kifua wazi natokea jikoni, na tena shati langu analikuta chini. Anamwita dada, alikuwa yupo kimya. Huenda anaweza akapata jambo hapa, niliwaza kwenye akili yangu. We Monica. Abe dada, shikamoo. Marahaba. Yaani naita wewe umetulia kimya, kumbe mtu yupo ndani humo humo anafanya tu kusudi. Amna dada, sikukusikia. Hukunisikia? Ukusikia wapi? Wakati Napaza sauti yangu yote, lakini kimya. Uzuri uko chumbani useme labda mlango ungekuzuia usisikie. Labda. Lakini uko hapa hapa kwenye kona ya jiko. Hakuna ukuta wala mziki mkubwa useme usisikie. Hapana dada. Nisamehe tu, nilikuwa mbali kimawazo. Mbali ya wapi? Kijijini au? Hapana. Hapana dada. Au umepata mchumba mwenzangu? Jamani dada, wala. Unakataa nini sasa? Wala sijapata mchumba bado. Shauri yako, useme mapema tuanze kufanya maandalizi ya ndoa. Aya, umepika nini muda huu? Ndo naandaa hivi. Mpaka saa hivi Monica. Saa 7 inaelekea saa 8. Bado naandaa. Ulikuwa unafanya nini muda wote huo? Nilikuwa nimepumzika kwenye kiti, nikapitiwa na usingizi. Jana hukulala vizuri au? Dada. Uwe unafanya kazi zako mapema sasa ili uwe unapata muda wa kupumzika Monica. Ni hatari kwa afya yako najua. Haya dada, nitafanya hivyo. Sawa. Mtoto yuko wapi? Amelala. Na hii nguo chini ni ya nani? Mbona iko hapa jikoni? Imefuata nini? Sio ya Gabrieli kweli? Dada aliuliza. Nami sikutaka kuendelea kusikiliza jinsi nitakavyoumbuka. Nikaondoka haraka haraka kuelekea chumbani kwangu, kisha nikakaa kitandani. Nikashusha pumzi yangu ndefu sana ambayo ilijaa hofu na kurupushani nyingi za siku. Kisha nikajilaza chali nikitazama juu kwenye dari ya nyumba. Suruali yangu nikaishusha taratibu na kuliacha dudu langu likiwa linapumua, maana lilikuwa limesimama kweli kweli. Nilijitazama, bado nilikuwa na miemko mikali sana. Wakati huo korodani zangu zikiwa zimevimba, yani zimejaa. Nilijiuliza kwenye akili yangu, nimfuate Monica usiku ili tuendelee pale ambapo tuliishia, ama nipige tu punyeto, maana hali yangu ilikuwa mbaya sana. Kukatishwa utamu wa ngono kabla haujamwaga wazungu, maumivu yake ni zaidi ya kuachwa na mpenzi ambaye ulidumu naye kwa muda mrefu sana, takriban miaka 10. Ni maneno ambayo Gabi alikuwa anaendelea kuyazungumza. Ndipo ikanibidi niamke ili niweze kulifuata tisheti langu kule jikoni. Nilinyanyuka na kuanza safari ya kwenda jikoni kimya kimya na kumkuta dada Monica akiwa amewasha jiko la gesi akianza kupika. Ulikuwa wapi Gabi? Dada Monica aliniuliza. Chumbani kwangu. Vipi kwani? Dada yuko wapi? Ameenda kulala chumbani kwake. Oh. Vipi t-shirt? Umemjibuje? Nimemjibu tu. Nilichukua kimakosa, nilizani tambala la deki. Ndipo akaniuliza, mbona t-shirt nzuri linaonekana kabisa? Sema uzuri, simu yake ikaita muda huo huo, ndiyo ponea yangu. Basi akaniaga kwamba anaenda zake kupumzika na kufunga mlango wake. Ops. Nikashusha pumzi ndefu na kushukuru kama hakuna chochote ambacho kimebainika. Vipi kwani Gabi? Amna. Ngoja nikaoge.
Nilimjibu nikageuka kutaka kuondoka, lakini akanishika mkono wake na kunizuia ili nisiweze kuondoka. Ndipo akaniangalia na kunitazama vizuri zaidi. Gabi, Monica, kweli ndo unaondoka kwenda kuoga? Ya. Kwani umeridhika? Hapana. Kwa nini Monica? Amna. Alinijibu akitabasamu huku akijikanyaga kanyaga miguu yake na mkono mmoja akikaangiza samaki jikoni kwenye mafuta ambayo ndiyo ilikuwa mboga ya mchana. Ndipo nikachungulia huku na kule na kubaini kuwa hakuna mtu kwa muda ule, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa na upwiro kweli kweli. Yaani miemko ilikuwa imenizidi, maana wakati nafanya mapenzi na dada Monica sikuweza kufika. Yaani sikuzitoa, sikukojoa. Bila shaka wakubwa tunaelewana, raha ya mapenzi kwa mwanamke ufike kileleni, lakini kwa mwanaume basi uweze kumwaga. Mimi sikufanya hayo, kwa hiyo mwili wangu bado ulikuwa unadai. Monica akanipa mgongo huku akiwa anaendelea kufanya mapishi yake ya samaki. Mimi nikasimama kwa nyuma yake, nikashusha suruali yangu sawa mapaja na kupandisha kitenge chake. Pia nikashusha taiti yake usawa mapaja yake pia, ili likitokea lolote usiwe na kashikashi za kuweza kuvaa nguo. Nilimuinamisha mgongo wake wakati huo anaendelea kupika, ndipo ikapelekea kitumbua chake kiweze kurudi nyuma na nikawa nakiona kwa uzuri zaidi. Nikainama, nikainamisha kichwa na kuanza kuziramba kwa uzuri zaidi sehemu zake za siri na kuanza kuchezea kisimbi chake. Ish, Gabi, unantekenya jamani. Ah. Monica alilalamika huku akinipanulia makalio yake makubwa ambayo yalikuwa malaini sana. Nami nikaendelea kumchezea sehemu zake za siri kupitia ulimi ipasavyo, ili kuhakikisha sehemu zake za siri kunajaa uteute wakati wa tendo, nisipate shida kama ilivyokuwa mwanzo. Kweli bana, huo mtihani nilifaulu. Baada ya dakika kadhaa kule chini kulikuwa tayari kumeshajaa uteute. Ndipo mzee baba nikamshika Anko Juma na kuanza kuingiza kwenye kitumbua taratibu. Wakati huu iliingia vizuri sana. Hatimaye yote ilizama. Ash. Asikwambie mtu bana, mkao wa mbuzi kagoma kwenda ulivyomtamu kwa wanaume, hasa umpate mdada mwenye makalio makubwa na shepu nzuri kama dada Monica, unaenjoy sana. Gabi huyo alikuwa anaendelea kueleza namna ambavyo anajisikia alivyokaa kwa nyuma akiwa anampelekea moto Monica. Wakati huo makalio yake yakiwa yanalukaluka, mimi nikawa busy tu kumpelekea moto. Trip hii nikasema afe kipa afe beki, lazima nimpelekee moto balaa. Nilienjoy sana, na ndo maana nikagundua hata wasanii wakiwa wana rekodi zile video zao huwa wanapenda kukaa nyuma mwanamke na kucheza naye.
Haijalishi mwanamke awe na makalio makubwa, saizi ya kati au hata madogo kabisa, lakini mwanaume ukiwa umesimama kwa nyuma alafu yeye ameinama kama mbuzi kagoma kwenda, unaenjoy sana. Usipokuwa makini unaweza ukajikuta chapu tu umeshamkojolea na kujikuta unampakaza shombo tu dada wa watu, maana ndo kwanza yeye hajalizika alafu umeshamaliza. Patamu sana. Na ndo maana wengine wanadiriki hata kwenda kinyume na maumbile, kwa sababu tu ule mkao unaongeza sana appetite. Japo baadhi ya wanaume pamoja na wanawake wanapenda sana staili ya kifo cha mende, kwa sababu wanakuwa hawaumii pia, lakini pia wanaenjoy. Lakini wengine hupenda kuikalia, yani mwanaume unakuwa umelala chali, mjomba amesimama juu, alafu mwanamke anakuwa anaikalia, ambapo wao wanaita jisevie. Kwa hiyo minyama yote anakuachia, alafu mzee baba ujisevie. Ni maneno hayo ya kwake Gabi, wakati huo anaelezea hisia ambazo alizokuwa akijisikia wakati ambapo yupo kwa nyuma anampelekea moto Monica. Yupo jikoni wakati huo. Basi bana, hatimaye nilimaliza robo saa nikiwa bado niko nyuma ya Monica nampelekea moto kwa spidi ya hali ya juu, huku Monica akiwa ameshikilia sinki la kuoshea vyombo na mkono mmoja ukiwa jikoni. Trip hii alikuwa ameshabandika maji ya kusongea ugali. Ash, ash. Monica aliguna kwa kunong'ona. Oh, psst, oh. Nami nilishusha pumzi yangu ndefu. Wakati huo nilikuwa nikihisi raha ya ajabu, maana kojo lilinibana nikalimwaga umo umo ndani ya uchi wa Monica, huku nikihema naye akihema pia. Kisha nikamlalia mgongoni, tukikaa staili kama ya beberu limempanda mbuzi jike. Mambo yalikuwa sio poa. Ha, anko, mnafanyaje? Nasema kwa mama, mnaumizana. Mara ghafla tulishtuka sana baada ya kusikia sauti ya mtoto wa dada ambaye alikuwa amesimama mlangoni na kututazama. Unahisi nini kitaendelea? Mtoto amewaona, ataenda kusema na watafanya nini ili asiseme? Na angusha komenti yako ili tujue wewe una mtazamo gani kuhusiana na simulizi hii. Lakini kama ndo kwanza unaingia kwenye hii channel au uliingia alafu ukajisahau, basi hakikisha unajisajili kwa kubonyeza neno subscribe ili tunapotoa mwendelezo wetu uwe wa kwanza kupata notification. Like, comment, share na marafiki pia waweze kubaini vitu vingi sana kupitia hii simulizi. Mimi naitwa Gamaso OG Mzalendo. Tunasema ni mwiko kumpiga mtu na mwiko, maji hayapandi mlima. Mwaka wa 90, tatizo litabaki kuwa muda.